Ya, upo usemi wa kizungu anasema health is wealth. Ya, kwa maana ya kwamba afya ndio utajiri wa kwanza, lakini pia hapo kwenye afya, afya ya akili ni muhimu sana katika kufanya nini? Kufanya maendeleo ya taifa fulani. Umeona bana? Kwa hiyo hivyo vitu vitatu kama tutaweza kuvitibu au tukaweza kupambana navyo, basi tutakuwa tumehakikisha kwamba tumepiga vita au tumejitengeneza kuwa rasilimali zile zenye nini, zenye thamani. Kwa hiyo inatakiwa ujiulize wewe kwa siku unawaza mawazo mangapi ya kujenga taifa lako au kujenga familia yako au kuijenga jamii inayokuzunguka. Je, we ni mmoja ambaye unafurahi mwingine akikosea? Je, we ni yule ambaye usapoti kipaji cha mtu, usapoti biashara ya mtu? Huo ni umaskini wa fikra, huo ni ujinga, na hayo pia ni nini? Ni malazi. Je, wewe ni muoga kiasi gani? Wewe ni mnafiki kiasi gani? Wewe ni mbinafsi kiasi gani? Those are the question ambazo natakiwa ufanyaje, ujiulize, kwa sababu matokeo sasa ya nanilii ya kushindwa kujitambua au kutathmini kwamba wewe ni rasilimali bora au wewe ni rasilimali yenye thamani kiasi gani kwenye nchi, inaleta matokeo kadha wa kadha. Moja ya matokeo nitazungumza machache. Moja ya matokeo ambayo inaleta, kuna kitu ambacho kinaitwa a temporary insanity, ukichaa wa muda ambao huo unatokea katika sekta kadha wa kadha na kwa watu tofauti tofauti. Especially nitazungumza sana hii temporary insanity kwa wanafunzi. Wanafunzi wengi wanakuwa na temporary insanity kutokana na situation ambazo wakati wako chuo wanaamini kwamba majengo yale wanaoenda kusoma, ratiba zile shadow timetable, umepangiwa ratiba ya kufanya kazi, umepangiwa muda wa kwenda chuo, muda wa kurudi chuo. Kwa hiyo anaamini kwamba even in a real world maisha yatakuwa hivyo. Sasa anapofika kwenye real world anashindwa kuunderstand kwamba je, nilisoma ili nije kuteseka au nilisoma mbona sielewi? Anashindwa kutransform zile A's ambazo alipata darasani zitumike kwenye jamii au hizo A's ziweze kumuongezea nini, kumletea, kumuingizia pesa. Kwa hiyo sasa anakuwa ni mtu muoga, mnafiki pamoja na nani, na mbinafsi. Unaona bana? Kwa hiyo a temporary insanity hapo inafanyaje? Inaanzia. Unakuta mtu anahangaika, anashika hiki, anaacha, anafanya hili, anaacha, anafanya hili, anaacha. Hiyo ni kwa sababu hakujiandaa mapema kuwa rasilimali yenye thamani kwenye nini? Kwenye taifa, rasilimali ambayo taifa inaweza ikafanyaje? Ikajivunia. Unaona bwana? Lakini ukiachana na hivyo, vita vinatokea ni kwa sababu ya watu hawajajitambua kwamba wao ni nini, ni rasilimali ambazo zinafaa katika nini, katika taifa. Kwa hiyo mtu anaona kwamba it's better kuanzisha vita kwa personal gains kuliko kufanyaje, kuanzisha jambo la kimsingi kwa ajili ya maendeleo ya nini, ya taifa. Unaona bana? Lakini pia betrayal huwa zinatokea kwa sababu ya vitu kama hivi. Kwa hiyo sasa chochote unachokifanya, lolote ambalo unalifanya, fanya ukiwa unaamini kwamba wewe ni rasilimali ambayo taifa linakutegemea, au kabla ya rasilimali zingine kutumika, wewe ndo mtu wa kwanza ambaye inatakiwa uzitumie hizo rasilimali, au taifa inatakiwa lijivunie kuwa na wewe. Sasa sisi wanajamii tunaleta maswali au tunakuletea swali kwako, tumejivunia wewe mara ngapi? Au familia imewahi kujivuna kuwa na wewe mara ngapi? Au ndo wale ambao kwamba da, huyu mtu bora asingefanyaje, asingekuwepo kwenye hii jamii yetu. Je, wewe ni chanzo cha conflicts ambazo zinatokea kwenye jamii? Je, wewe ni chanzo cha furaha ambayo inatokea kwenye jamii? Je, wewe ni chanzo cha maendeleo kinachotokea kwenye jamii? Au wewe ndo yule ambao mwanzo wa vita kwenye jamii? Ukijiona kwamba wewe umedondokea kwenye makundi hayo ambayo nimekutaja, wewe inabidi ufanyaje? Ujitathmini. Na hiyo ndio maana tunasema kwamba wewe ni rasilimali yenye thamani zaidi kutokana na ujuzi ambao unamiliki. Ujuzi wako ukichanganya na ujuzi wangu, Changanya na ujuzi wa mtu mwingine, tunaweza tukaifanya dunia tunayoishi kwa sehemu nzuri ya kufanyaje, ya kuvutia. Kwa hiyo rudia tena kusema kwamba an axe is very strong and sharp, but you can't use it to cut your hair. A razor blade is very sharp, but you can't use it to cut a tree. We are all unique, so we need to use our peculiar character, we need to use our historical backgrounds, we need to use our different voices to make the world as a better world rather than worse world. Kwa hiyo mimi na wewe tunaweza tukaitengeneza dunia kama tukijitafakari kwamba wewe ni rasilimali bora na mimi ni rasilimali bora. Langu jina ni Nyati Gerard, ukipenda unaweza ukaniita King Buffalo, mzee wa The Story Points. Kwa hiyo hiki nilichokisema pia unaweza ukafanya tafiti nyingine zaidi na zaidi ili kujiondolea ujinga uliokuwepo kwenye kichwa chako. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa ajili ya kupata updates zingine kadha wa kadha. Ciao, till next time.